Kipindi ambacho kiko mbele yenu ni kipindi ambacho kinahusu juma la maombi. Tutaenda kuongea mambo machache ambayo tumeweza kujifunza katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato katika juma la maombi ya idara ya wana wa kike Amani. Basi kwa kuanza, tuweze kuanza kwa ombi, tuweze kuomba. Mungu wetu na Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa muda na wakati huu tulipokusanyika katika juma zima. Leo hii tunataka kuyaleta haya tuliyojifunza kwa machache ili watu wako waweze kubarikiwa. Tunaomba Roho wako aweze kuongoza kipindi hiki na uweze kujidhihirisha wewe ili watu wako waweze kuokolewa. Ni katika pendo lake Yesu Kristo Bwana mkombozi wa maisha yetu. Amina. Basi tuliopo mbele yenu ni washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Amani na ni idara ya wana wa kike. Mimi ni kiongozi wa idara ya wana wa kike katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tumeweza kuambatana na katibu ambaye ni Devota Yegela William, na pia tumeweza kuambatana na mama mchungaji Mama Yvonne Mabu, na pia tumeweza kuongozana na Dada Rebecca Malembo. Basi kwa ufupi, katika juma hili tuliweza kubarikiwa na Pastor Isaac Panga. Pastor Isaac Panga ameweza kuwa ni mbaraka mkubwa sana katika wiki hii. Tokea Sabato ya tarehe 23 ya mwezi wa 10, mahubiri yake ameweza kutubariki sana hadi siku hii ya leo ambapo tumehitimisha tarehe 30 mwezi wa 10. Tumeweza kupata mambo makubwa kuhusu habari ya wana wa kike. Wana wa kike, jukumu letu ni kwa ajili ya kufanya utume ulimwenguni kote. Basi nisiwe na maelezo mengi sana. Kwa upande wangu naweza nikaanza kwa kusema ya kwamba nimeweza kujifunza kuhusu ya kwamba sisi wana wa kike ni watu ambao tumechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Na tulipokuwa tukijifunza, nakumbuka siku ya katikati ya wiki hapa aliweza kusisitiza ya kwamba jambo lolote lile ambalo tunataka kulifanya tusifanye kwa kusitasita, tufanye tukiwa na imani ya kwamba mimi naweza nikatenga muda wangu nikafanya maombi kwa ajili ya jambo ambalo ninalotaka kulifanya mbele, ili kwa ajili ya watu wa Mungu waweze kuokolewa, na kutokuwa na mashaka na kile ambacho unachoenda kumwambia Mungu na Mungu anafanya. Alitoa mfano kwamba kuna baadhi ya wenzetu ambao wanaenda kwa wachungaji kwa ajili ya kuweza kuwaombea ili jambo fulani ambalo linawatatiza katika maisha yao liweze kutatuliwa. Lakini Pastor Isaac Panga ametufundisha kwamba hakika Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza yote. Tunapomfuata, jambo lililo kubwa ni tuwe na imani. Tukiwa na imani basi yote yanawezekana. Sasa kwa sababu sisi ni jeshi kubwa wakina mama, tunalo jukumu kubwa la kufanya uinjilisti. Na uinjilisti huu tunatakiwa tuanze ndani ya kanisa ili watu wa Mungu waweze kuona yale matendo yetu tunayoyafanya, tuwavute kupitia ubatizo na hatimaye waokolewe. Na tutakapokuwa tukifanya uinjilisti huo sambamba na hata nje ya kanisa pia, watu wa Mungu waweze kuokolewa. Bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya, sio tu ndani na hata huko nje kuna watu ambao wanatamani kusikia neno la uzima na hatimaye tuweze kuweza kuwasogeza karibu na upendo wa Mungu, tuwasogeze kanisani. Ningependa pia kuwashirikisha wenzangu na wao waweze kuongea kwa machache yale ambao wameweza kujifunza katika juma hili zima. Ningependa kumkaribisha Dada Devota ambaye ni katibu wetu aweze kuongea yale ambayo ameweza kujifunza ndani ya wiki hii. Karibu Dada Devota.
Asante.
Mkurugenzi wa huduma ya wana wa kike. Nami ninashukuru kwa kupata nafasi hii katika juma hili. Binafsi nimebarikiwa sana, hivyo hivyo naamini hata kwa wakina mama wenzangu pia wamebarikiwa. Lakini kilichonivutia zaidi ni idadi ya kina mama wengi kushiriki katika juma zima. Watu wengi walifika kusikia ujumbe wa Mungu juu yao. Lakini kingine nilichofaidika ni namna ambavyo wanawake katika Biblia, jinsi ambavyo walifanya kazi ya Mungu kwa kueneza kazi ya Injili kwa weledi mkubwa na kwa ushujaa. Kama tunavyomwangalia Debora alivyokuwa muamuzi, jinsi ambavyo alifanya kazi ya Mungu bila kuogopa na bila kuogopa kwamba kuna wanaume mbele yangu ndo wanaweza wakafanya kazi hii na sio mimi, lakini akaamua kujitoa mwenyewe kwa kazi kubwa ya Bwana. Lakini jambo lingine nililojifunza kutoka kwa pasta ni namna ambavyo mgawanyo wa majukumu katika familia zetu. Familia nyingi za Kiafrika unakuta mara nyingi mama anatwishwa mzigo mkubwa wa malezi ya watoto, majukumu mengine kila siku, mpaka inafika jioni alishachoka, hajiwezi kwa kila kitu. Lakini hilo pia nimejifunza kwamba kumbe basi tunapokuwa katika familia tukigawana majukumu yote kwa watoto wetu, waume zetu, na kila mtu akashare zile burden za familia, basi tutapunguza mzigo na kila mtu ataishi kwa furaha, na sio mzigo mmoja umwelemee mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mambo haya yalikuwa ni mengi, basi na mimi ni mkaribishe anayefuata kwa ajili ya
Kiukweli mimi nimeweza kubarikiwa sana na juma hili zuri ambalo tumeweza kuhudumiwa na Pasta Panga, lakini pia katika hili juma Pasta aliweza kugusia juu ya swala zima la uumbaji. Hapa alitukumbusha jinsi Adamu na Hawa walivyoumbwa au Adamu alipoumbwa na kisha Hawa kutokea. Na ndipo akatuletea somo linalosema kwamba thamani ya mwanamke na thamani ya mwanaume ni sawa katika utendaji kazi katika kazi ya Mungu. Lakini pia Pasta aliweza kugusia swala zima la jinsi jamii inavyomchukulia mwanamke, kwamba mwanamke anaonekana ni kiumbe dhaifu sana, na kuna wakati mwingine anaonekana ni najisi katika utendaji kazi ya Mungu. Basi Pasta akatukumbusha na kutuambia kwamba kama mwanamke anaonekana ni najisi, basi hata pia mwanaume naye ni najisi, kwa sababu wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini pia Pasta akaenda mbali zaidi, akatuelekeza na kutuonyesha baadhi ya manabii wanawake, waalimu wanawake, waamuzi wanawake na mashemasi wanawake na mashujaa wanawake. Kwa hiyo kumbe tunaona katika jamii tuliyopo sisi wanawake hatupaswi kujirudisha nyuma katika kazi ya Mungu. Hatupaswi kujiona kwamba sisi ni dhaifu, hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu. Tunapomtanguliza Mungu kuwa wa kwanza, hakika kazi ya Bwana itasonga mbele, kwani sisi ni jeshi kubwa na tunaweza kuifikisha kazi ya Mungu mbele zaidi ili watu wake waweze kuitikia wito. Labda nimkaribishe dada Rebeka, pia naye anaweza akatuambia ni nini alichoweza kujifunza katika juma hili.
Kitu ambacho nimeweza kukipenda sana katika juma hili, nimeona kwamba sisi kama wana wa kike tuna nafasi kubwa sana katika kumtangaza Yesu. Na nimeona kwamba Mungu ana makusudi makubwa na sisi. Labda kuna wakati labda tuliweza kukaa tukafikiri kwamba Mungu hana makusudi na sisi, lakini nimetambua kwamba Mungu anatupenda, Mungu anatufikiria sana na ametupa nguvu, ametuweka katika mpango wake wa wokovu, kuhakikisha kwamba dunia nzima ikapate kumtazama yeye, kwa sababu ukianza kuangalia sisi ni watu ambao tupo karibu sana na jamii, tunagusa maisha ya watoto, tunagusa hata maisha ya jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo nimeweza kuona kama mimi mwanamke nikiamka na nikaona kwamba Mungu ana makusudi makubwa na mimi, nikaona kwamba katika unyonge wangu huu jinsi wengine wanavyonitazama, lakini Mungu anaona kwamba mimi ni jasiri, ninaweza nikafanya mambo makubwa kwa kuisaidia jamii yangu kumtazama Kristo, na hivyo hivyo kuweza kuleta watu wengi wakapate kumuona Kristo. Na jambo lingine ambalo limeweza kunitia moyo Ni kwamba tumeona kwamba sisi wanawake tuna nguvu kubwa ya ushawishi katika jamii yetu. Kwa kumbe tukiamua tukasema kwamba sasa tufanye jambo kwa ajili ya Kristo, jamii itatuelewa haraka, lakini hata kanisa litatuelewa mapema, kwa sababu naamini wanawake ni wabunifu, tuna maarifa mengi na tuna akili nyingi katika kuitenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo nipende tu kushukuru kwa ajili ya juma hili, na naomba kwamba kwa haya mafundisho ambayo tumeyapata, Mungu atusaidie tuweze kuyashika na tuweze kuishi kwa kupitia yale ambayo tumeweza kujifunza. Asante.
Basi kwa hitimisho, tunapenda kutoa shukurani kwa pasta wetu wa mtaa, Pasta Yona Mabu pamoja na mama mchungaji. Mungu awabariki sana kwa kuwezesha kutupatia pasta ambaye amekuwa ni mbaraka mkubwa sana kwetu, Pasta Isaac Panga pamoja na mkewe. Mungu aweze kuwabariki sana. Pia tunawashukuru wazee wetu wa kanisa, Mungu aweze kuwabariki. Viongozi wote ambao wameshirikiana pamoja nasi, Mungu awabariki sana. Na wakuu wa huduma, Mungu awabariki. Na washiriki wote kanisa la Adventista wa Sabato Amani, Mungu aweze kuwabariki. Na wana wa kike wote ambao wameweza kushiriki katika programu hii, Mungu awabariki pale walipoweza kutoa mali zao, muda wao, basi Mungu aweze kuwabariki sana, wasione kwamba wamepungukiwa. Sisi tuweze tu kujikumbusha, kusudio letu ni kuhamasishana wana wa kike kutimiza utume wa nitakwenda. Tuzidi kuomba, muendelee kutuombea, maana bila maombi sisi hatuwezi, bila nguvu ya Roho wa Mungu sisi hatuwezi kitu chochote. Na kauli mbiu yetu ya idara hii ya wana wa kike, nitakwenda kuufikia ulimwengu wangu. Basi kupitia kauli hiyo iweze kutukumbusha katika maisha yetu wajibu wetu ni nini, ili tuweze kutimiza yale ambayo tumeweza kubarikiwa juma zima kupitia kwa Pastor Isaac Panga. Basi kwa kumaliza kipindi hiki, ningependa kumkaribisha Mama Pastor Yona Mabu aweze kutufungia programu hii. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba wa mbinguni kwa masaa haya. Umeweza kuruhusu wana na binti zako tuweze kuleta maombi yetu na ufupisho wa somo la juma zima ambalo umeweza kutupatia kama mwongozo katika maisha yetu. Sisi wanawake tumetambua wajibu wetu, kilichobaki ni kukukabidhi wewe maisha yetu mikononi mwako. Ukatupe hekima na utashi wa kujua ni kwa jinsi gani tutatimiza yale tuliyoweza kujifunza. Lakini pia ukaendelee kututia moyo kujua ni kwa jinsi gani tutafanya kazi uliotuitia ya utume. Ukaendelee kubariki kazi za mikono yetu na vipato vyetu, lakini pia ukaendelee kutukumbusha kutanguliza wewe kuwa wa kwanza katika mambo yetu yote. Ndivyo tunavyoomba kwa imani, tukiamini utaendelea kuwa pamoja nasi, ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo. Amina.